Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdulla amesema ameridhishwa na hatua iliyofikiwa ya matayarisho ya uzinduzi wa mbio za Mwenge wa Uhuru yanayoendelea katika uwanja wa Gombani kisiwani Pemba. Ameyasema hayo alipofanya ukaguzi wa kupokea taarifa ya matayarisho ya uzinduzi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa unaotarajiwa kufanyika Aprili 2 mwaka 2026 katika uwanja wa Gombani, mkoa wa Kusini Pemba.
Kimsingi nimepokea ripoti ambayo imeeleza maeneo yote, nami binafsi nimeridhishwa sana na maandalizi ya shughuli yetu hii ambayo tunategemea mgeni rasmi itakuwa Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Kazi ya matayarisho inaenda vizuri na naamini palipobaki kati ya leo na kesho patakamilika bila mashaka yoyote. Tuwashukuru sana mawaziri wetu kwa kazi kubwa pamoja na timu zenu ambayo imefanya. Mimi nimeridhishwa sana na maandalizi haya na sasa naridhia kwamba shughuli zile tarehe 2 ziendelee, na naamini uwanja wetu huu wa Gombani utajaa vizuri sana, hasa kwa yale maandalizi na maelezo mliyonieleza. Niwashukuru wale wote ambao wanaendelea kushiriki katika maandalizi haya, na mimi niwatakie kila la heri. Niseme tu tunawakaribisha wananchi wote wa Tanzania, hasa wa mikoa yetu ya Pemba, wajitokeze kwa wingi. Shughuli yetu ya tarehe 2 haitakuwa ya muda mrefu sana, ili tutoe nafasi kwa wilaya husika iweze kukimbiza Mwenge wa Uhuru. Kwa hiyo ndugu zangu wananchi wa Tanzania, tunawakaribisha sana kwenye uzinduzi wa mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2026 siku ya tarehe 2 hapa katika viwanja vya Gombani, wilaya ya Chake Chake, mkoa wa Kusini Pemba.
Kwa upande wake, mkurugenzi idara ya maendeleo ya vijana Zanzibar, Shaibu Ibrahim Mohammed, amesema wapo katika matayarisho ya mwisho ya uzinduzi wa mbio za Mwenge, ambapo pia ameishukuru serikali kwa kuamua uzinduzi huo kufanyika katika mkoa wa Kusini Pemba.
Mheshimiwa, kuna maeneo maalum kwa ajili ya kutoa huduma nyingine ambazo za itifaki za Mwenge ambazo zimetayarishwa kwa upande wa kulia yako hizo, na kwa upande wa majukwaa ya VIP yote tayari yamekaa katika utaratibu wake pamoja na zile huduma za kwanza. Majukwaa yote ya VVIP na vile vile na vile za VIP yote yashatayarishwa kwa ajili ya shughuli. Bila ya kupoteza muda mwingi, Mheshimiwa, naomba sasa nikaribishe MC wetu atuongoze katika swala zima la kuangalia swala hili.
Angel Paul, ASAM Online TV.